Tukio lilipoanza nilikuwa nimetoka kidogo tu, nilienda kwa jirani kusaga karanga. Nikawacha wanangu wamekaa wawili hapa nyumbani. Baada ya kufika kwa jirani, akanikuta mwingine mmoja anakimbia analia, "Mama, mama, kuna fisi nyumbani." Nikamwambia, "Fisi wametoka wapi?" "Kuna fisi mama." Nikageuka nikarudi nyumbani, nikamuuliza, "Na mwingine yuko wapi mwenzio?" "Amekimbizwa na fisi." Nikarudi sasa kwa majirani, nikawaambia, wakanisaidia majirani wema, walipiga kelele, watu walikuja hapa wengi kabisa, wakanisaidia kumtafuta mwanangu. Tulipotoka kidogo tu tukakuta fisi wanamla, wamembakiza mguu mmoja, mkono mmoja, vichwa wamevila, macho, kila kitu, yani amebakia fuvu tu ambalo halina nywele. Viongozi wa serikali walikuja hapa tu kuongelea masuala mengine tu ya hapa nyumbani. Kuja yule mwenyekiti tu wa kijiji.
Kwa majina naitwa Shabani Omari.
Mlipataje taarifa za tukio la mama hapa?
Tulipata taarifa ilikuwa mida ya saa 1 kwamba kuna mtoto ameliwa fisi, tukaja kumwokoa yule mtoto.
Endelea.
Tulipomwokoa pale tukamhifadhi. Kama mimi ni jirani wa hii familia.
Operesheni ambayo tulioanza sasa hivi kuwatafuta wanyama, walikuja maliasili kutoka wilayani. Wamekuja wamefanya operesheni ya kwanza wakakosa. Operesheni ya pili tukashirikisha na kikundi ambacho kinaitwa Wahulia. Wahulia ambao wamekuja kwenye kata hii ya Bunambiyu kutoka kata ya Nyamayinza wilayani Mwanza, mkoani Mwanza. Wamekuja jana wamekamata fisi wanne ambao ndo wamewachukua maliasili wameondoka nao saa 2 usiku. Hata leo ndo tunaendelea na operesheni ya kuwasaka hao fisi, kwa maana fisi hao wamekuwa wengi sana, wamekuwa hatarishi. Kwa maana hata ukiwa unatembea peke yako njiani, ukiona fisi huwa wapishi njia, unakumbana nao. Ndo kama sisi serikali ndo tumechukua tahadhari, wananchi tunawaambia kwamba wawe wanatembea makundi makundi, hata na watoto kuwaacha ovyo ovyo, wasio wanawaacha watoto ovyo ovyo, hata kuwatuma kwamba fulani nenda ukachume mboga, tumeshawakataza. Wawe wanaenda watu wazima.
Hili tukio limefika mezani kwangu. Taarifa zilizofika mezani kwangu ni kwamba majira ya saa 2 za usiku katika kijiji cha Bunambiyu, tarafa ya Mondo, wilaya ya Kishapu na mkoa wa Shinyanga. Taarifa ililetwa na afisa mtendaji wa kijiji ambaye anaitwa Allen Diamond Aganda kwamba alibaini mtoto aitwaye Martha mwenye miaka 3, Msukuma wa Bunambiyu, akiwa amefariki baada ya kung'atwa na mnyamapori. Mwili wa marehemu kwa mujibu wa wapelelezi wetu, baada ya kwenda ulikutwa kwenye shamba la mahindi umbali wa mita 300 kutoka nyumbani kwao, ukiwa umelala kifudifudi, ukiwa na majeraha makubwa kichwani, utumbo ukiwa umetoka nje, huku miguu na mikono vikiwa vimevunjika vunjika.